Unajua dili kama za kwako huwa siongeleagi ofisini. Kwa hiyo usije ukashangaa nimekutoa nje. Hayo ni mambo ya magendo hayo. Kwa sababu kwa hiyo umesema wewe ni mwathirika lakini unataka cheti kionyeshe kwamba haujaathirika.
Swadakta. Hapo ndo penyewe.
Ah, mchongo mdogo huo. Huo mchongo mdogo sana kwangu mimi. Mimi kwenye masuala mazima ya mambo ya kipumbavu pumbavu kama hayo, yani swala la kutoa mimba, swala sijui la maugonjwa ya zinaa, mimi ndo finish.
Na unajua ndo maana nilipopewa tu direction, nilivyokuangalia tu nikajua huyu mtu wa kazi.
Dar es Salaam nzima wanajua ni dokta gani anachekelea ujinga.
Sasa
Ni mimi Dr. Shadow. Sijui unanielewa? Ehe. Kwa hiyo sasa maokoto
Ondoa shaka kuhusu hilo. Hapa umefika.
Mimi bwana, mtu akizingatia maokoto mimi naenda naye sawa kabisa.
Hilo limeisha. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa.
Kikubwa kinachohitajika, fanya kazi, upewe maokoto.
Sasa mimi naenda kukufanyia manuva.
Eti.
Sawa.
Sawa.
Jina lako?
Wakuja.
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 Wakuja. Mimi nataka jina tu, vipimo vipo ndani.
Sawa.
Maokoto yapo, narudia tena.
Laza, fanya kazi upewe maokoto.
Basi limeisha hilo.
Eti.
Subiri hapa. Sasa Wakuja hapa bwana, tayari nimeshafanya kila kitu.
Sasa.
Sawa eh? Kila kitu kimeenda sawa. Na jambo la kufurahisha, leo nimeiba hadi muhuri wa ofisi.
Wewe.
Ehe. Kwa hiyo hapa nimebandika hadi muhuri wa ofisi. Yaani hapo uende popote pale mtu achomoki, anajua kabisa wewe hujaathirika.
Na ndo maana sikuwa na shaka na wewe. Kuhusu hilo. Sina shaka kabisa.
Sasa hii bwana, hii mimi sikupi.
Sasa.
Hii sikupi kwanza mpaka unipe maokoto.
Kuhusu maokoto tu wala usijali.
Yeah.
Usihofu kuhusu maokoto.
Zingatia maokoto.
Mimi nakuamini bwana.
Sawa, umeona sasa eh? Wewe unaniamini mimi lakini mimi naamini maokoto. Sio, umeona dunia hapo ilivyotofautiana?
Basi nipe changu, acha maneno mengi.
Hii kwa nayo makini humo bwana. Unajua kuna muhuri humo.
Sawa sawa.
Humo bwana.